Hatimaye serikali ya Zanzibar imerasimisha mchezo wa ngumi visiwani Zanzibar. Nakumbusha kwamba mchezo huu wa ngumi tangu enzi za rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Karume, ambaye alikuwa rais wa kwanza Zanzibar, aliupiga marufuku mchezo huu na sababu zilikuwa ni nyingi. Moja kati ya sababu hizo ilikuwa ni watu kucheza bila kuzingatia masharti na sheria. Sasa hivi utandawazi wa sheria umekuwa mkubwa na hatimaye serikali ya Zanzibar imeamua kuufungulia mchezo huo. Ayo TV imezungumza na mmoja kati ya bondia aliyefanya vizuri Zanzibar na aliyetamba sio Zanzibar tu, hata Tanzania. Amewahi kuchukua mikanda mbalimbali ya mapigano na hapa anatuelezea mengi tusiyojua. Moja kati ya hayo ni sababu za kwa nini mchezo huu ukafungiwa, na anazungumza mara baada ya mchezo huu kufunguliwa.
Tuna furaha ya serikali yetu kijumla na Baraza la Mapinduzi kwa kuteua kuhusiana na habari nzito ambayo kiu cha Zanzibari kwa muda mwingi sana ilikuwa ni mazungumzo marefu ambayo hayapatikana ufunguzi, lakini hii ni historia ambayo sasa hivi kila mtu ni zungumzo mitaani na kijumla naweza kusema labda ni Tanzania nzima, maana ni story imekuwa ni kubwa zaidi. Mimi kama ni mkongwe katika mambo haya ya ngumi hapa Zanzibar na ni msimamizi, mimi nimeipokea na nimeipa baraka. Nampongeza rais wetu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, amefanya jambo zuri na makamu wake pamoja na watendaji kwa ujumla wa serikali wote wa baraza. Alichokifanya, akifanya jambo zuri, aliangalia muda wa sasa ni muda ambao wa michezo. Mchezo ni ajira, mchezo ni afya, mchezo wa kila kitu. Tunaamini tumepokea na tumefurahia juu ya jambo hili. Nafikiria kila kitu kitaenda vizuri. Historia ya Zanzibar, mimi ndo mwakilishi, alafu vile vile ni mchezaji mkubwa kwa Zanzibar historia. Mimi niliwahi kucheza karate hapa Zanzibar na nikawa ni mchezaji mkubwa wa karate, na nikawahi kubadilika na nikaweza kucheza kickboxing, nikawa ni mchezaji mkubwa na nikawa ni bingwa wa Tanzania wa mchezo wa kickboxing. Nimetoka na kuanza kubadilisha mchezo mwingine, nikaanza kucheza boxing hapo Tanzania na nikawa bingwa kickboxing katika uzito wa heavyweight ambao ubingwa wa Tanzania. Na vile vile sasa hivi nimeingia tena kwa katika mchezo huu, naendelea tena kujipanga zaidi na kuweza kuendesha vizuri, lakini vile vile sitoweza kukaa kimya tu peke yake, nahitaji kwamba kuinua vipaji, na vipaji Zanzibar vipo. Naamini kupitia mimi uwezo wangu ambao nilikuwa nao hapo zamani na sasa hivi haujapishana sana, japokuwa age zinapotea, lakini vile vile naamini kupitia mimi kila kitu kitawezekana. Mapambano yangu yote ambayo niliocheza hapo zamani watu wanayafahamu, historia yangu ambao wanaifahamu. Naamini kila kitu ambacho nilichokuwa nimekitarajia kwamba kukionesha kwa muda mwingi, japokuwa serikali ilikopo imetupa uzito, lakini vile vile tulisubiri na tuweza kufanya kitu kizuri kwa muda mwingi ambao tulikuwa tunajiandaa katika mazoezi. Mapambano yangu yote niliyocheza kuanzia kickboxing, karate, boxing, nilikuwa nafanya vizuri na yote nilikuwa ni champion. Na mara ya mwisho mchezo ambao ulikuwa unachezea kwa hapa Zanzibar baada ya kufungiwa huu mchezo wa ngumi, nilikuwa nacheza judo. Na kwenye judo vile vile nilikuwa nafanya vizuri. Nimeweza kuwa ni bingwa East Africa mara mbili katika mchezo wa judo hapo Amani. Kwa hiyo historia yangu nzuri ambayo tayari kwa Zanzibar nilikuwa naionyesha kwamba nilikuwa bingwa wa karate, nilikuwa bingwa wa kickboxing, nilikuwa bingwa wa boxing wa PST, na nilikuwa bingwa hiyo ya kickboxing yenyewe ilikuwa WKN, na sasa hivi ni bingwa katika mchezo wa judo vile vile wa East Africa, Zanzibar Judo. Mimi napenda kusema kwamba historia yangu yote ni nzuri na sifa ya Wazanzibari siku zote tuna sifa nzuri. Kipaji chetu Wazanzibari bado hakijaanguka, na kupitia mimi na kupitia hizi media ambazo zipo hapa ambapo najitangaza au unaweza kusema naitolea sifa yangu yote ambayo kama ni Mzanzibari, naamini wapo ambao nyuma yangu zaidi yangu mimi, na au wapo watu ambao wanaweza kufuata nyendo zangu mimi ambazo tayari zinaonekana, na wapo ambao wana uwezo mkubwa, naamini hivyo.
Kama unakumbuka vizuri.
Boxing unajua ni maneno ambayo yapo kwa kila jamii au unaweza kila mtu ambaye anaongea kivyake. Kuna wengine wanasema boxing ni mchezo wa hatari, wengine wanaongea mchezo ambao tayari Karume aliukataza, wengine. Lakini mchezo wa boxing ni vile tu ilikopo watu zamani wanacheza pasipo na sheria maalum. Sasa hichi ambacho kilichokuwa kinafanyika kwa miaka hiyo sio miaka sasa hivi. Sasa hivi kuna sheria, huwezi kucheza ngumi sasa hivi kama hujajifunza, na huwezi kucheza ngumi kama utakuwa hujapimwa. Mpaka sasa hivi tuna kila kitu, tuna madokta, tuna waamuzi wanasoma jinsi ya kuendesha mchezo. Chochote kinachokuwa kinatokezea pale, lakini tayari kinakuwa kishapitishwa yani. Kwa mpaka tayari wewe unaweza kuwa ni bondia ama una uwezo, ama dokta anaweza kutupa ruksa kwamba huyu anaweza akacheza. Kiufupi kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, lazima uwe na elimu, na huyo mpiganaji wanakuja watu kumkagua ambao ni mabondia vile vile, ambao ni wa makocha ambao wana renki za juu na madokta ambao wapo, and then tunaweza tukakupa mchezo.
Kile
Watu walikuwa wanacheza tu mitaani, wanacheza tu bila chochote. Wewe mwenye uzito wa kilo, huyu ana kilo 60, huyu anaweza akacheza na kilo 80, 80 anacheza na 100. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinaathiri, kwa sababu kama mie kilo 100 siwezi kucheza na mtu kilo 70. Uzito wangu mimi wa ngumi wa kilo 100 siwezi nikakuangushia wewe mtu mwenye kilo 70. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa zamani hazizingatiwi. Lakini kwa sasa mtu mwenye kilo 50 atakutana na mwenye kilo 50 mwenziwe. Mwenye kilo 60 atakutana na mwenye kilo 60 mwenziwe. Kwa hiyo hiyo ni sheria ambayo ilikuwa zamani hakuna. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba elimu ilikuwa haipo. Mtu anacheza pengine alikuwa anaumwa na pumu au ana matatizo ya kuanguka au ana matatizo ya kiafya au ana matatizo yote vile, lakini unamkuta mtu anacheza tu. Anaweza kama mtu pengine ameathirika, lakini ukiona mtu kwamba mpaka amefikia hivyo, na maana ilikuwa elimu haijapita.
kwa elimu ilikuwa haipo, ndo maana
Yes, ndio maana ilikuwepo hivyo, watu wanapigana kiolela. Lakini kupitia sasa hivi maisha yanavyoenda, mambo yanabadilika, naamini kila kitu kiko sahihi. Hata serikali walipofunga wamlifunga wakati sahihi. Kwa hiyo sasa hivi pia kuamua, wameamua wakati sahihi. Ina maana muda umefika, elimu imetosha, imefika sehemu zote. Kwa hiyo watu wote sasa hivi wameamka na wanafuatilia hizo elimu. Kwa kiasi kikubwa ambacho nilikuwa nimekaa kimya, kuto watu kuniona kwenye mapambano na kudelay hata kuendelea kimichezo na kuhama kambi kuelekea Dar es Salaam. Nilikuwa kuna unyonge kiasi fulani, lakini nilikuwa sijavunjika moyo. Nilijua kama sio mimi watakuja wengine. Na vile vile nilikuwa najiandaa kwa kutosha bado kusaidia watu wa Zanzibari. Nilijua bado tuna uwezo na iko siku ambayo Mungu anaweza akajalia. Mimi kuhama kwangu haikuwa kwamba Zanzibar kuacha ngumi ama watu kutokuendelea ngumi. Nilipigania na Mwenyezi Mungu ameona jasho langu na watoto waliona juhudi yangu na serikali kwa ujumla waliona jinsi gani ambavyo nilipopambana. Mimi naahidi kama itakuwapo serikali wataendelea na moyo kama huu na mabondia wa Zanzibar kuonesha ari na moyo kama huu ambao nimeonesha mimi, naamini naweza kurudi na nitarudi, nitawasaidia vijana na tunaweza kufanya kitu kiasi kwamba hata Dar es Salaam wataweza kukaa kimya, hawataweza kufuata nyendo zetu zichi, kwa sababu hao Dar es Salaam kwamba walikuwa ni wanafata nyendo zetu sisi. Lakini sasa hivi baada ya kuwa muda mwingi hatuna kwamba kutokuwa na mapambano, sisi ndo tunawafata wao. Kwa hiyo mimi nataka nirudie kwamba kusema kwamba sisi tunataka turudie pale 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 pale, sisi tuwe mbele kiasi kwamba wao wanatutazama sisi, sisi tusiwatazame wao. Sisi tunaweza kufanya kitu kikawa kitu kizuri na chenye muonekano na kwenye kupendwa dunia nzima. Naamini kupitia mimi na kurudi kwangu itakuwa ni jambo zuri, naamini nitafanya kitu.
kuna watu walikuwa na
Mwanzo ilikuwa Zanzibar iko hit sana katika masuala ya boxing na kickboxing. Tulikuwa tuna hit vizuri tu na tulikuwa tunafanya vizuri. Ukiangalia Zanzibar kuna mabingwa wengi. Tuna mabingwa ambao wanaweza kushikia title takribani watu 10 mpaka 12 ambao wote wana mikanda miwili miwili. Umeona? Hapo kipindi ambapo mimi nacheza kuna mambo ambayo yalikuwepo tuna discuss kutokana na mtu mmoja ambaye mchezaji Anaweza kawa anaweza kuwa na vitu viwili. Kama hivi mimi naweza kusema labda na kickboxing na boxing na judo na karate, na zote nimeibuka kuwa ni champion. Maana sio kwamba labda nimegusa tu, nimeweza kuwa na title na nimeweza kuwa paka kukubalika. Kwa Wazanzibari sifa hiyo wanayo, kila wanachokuwa nakigusa ina maana wanakiweza. Kwa hiyo naamini hapo tangu zamani nyota yetu sisi ipo, naamini mpaka sasa hivi hicho kitu kipo. Kwa sasa hivi tofauti na muda ule. Muda ule ilikopo watu moto wao tofauti na moto huu. Huu moto wa sasa hivi wa kizazi hichi kimekuwa ni kikubwa sana. Yaani pressure sasa hivi imekuwa ni kubwa. Watu sasa hivi asilimia vitongoji vingi Unguja na Pemba wako active sana yani. Sababu zamani ilikuwa unasikia Zanzibar tu. Sio Zanzibar tu, lakini sasa hivi mpaka Pemba. Pemba sasa hivi watu wanapigana ngumi. Naweza nikasema wanaweza katoa sare na Zanzibar. Kwa hiyo naamini moto sasa hivi ni moto mkubwa sana. Zanzibar kuna wapiganaji wengi kuliko hapo mwanzo. Mwanzo kulikuwa kuna wapiganaji lakini una gym ilikuwa ni moja. Naweza nikasema gym moja au mbili, Mlandege na kwangu. Ama gym zilikuwa ni mbili. Lakini sasa hivi gym kwa Zanzibar ni nyingi sana ukiongeza na Pemba kisiwani. Gym ni nyingi na wapiganaji ni wengi. Hawapungui mabondia 300 hapa Zanzibar tunao. Juzi mabaraza jana hapo limesoma mabondia takriban mabondia 200 na kitu ambao wa Zanzibar hawajajaza na Pemba. Naamini kwa kipindi hichi mabondia ni wengi na wapo wanafanya vizuri na wapo ambao wana uwezo zaidi labda kuliko hata kipindi hicho sisi tunacheza. Naamini sasa hivi kuna mabondia wakali sana. Jambo la mwanzo kama ni kiongozi hapa Zanzibar, jambo la mwanzo ni kuanza kufanya usajili wa chama. Tunataka tuunde chama cha ngumi kuanzia Jumatatu kijaliwa, ni kesho, kesho kutwa tutaandaa chama cha ngumi hapa Zanzibar Federation. Alafu tutafanya usajili ya vilabu ambapo tayari tumesha vipata baadhi tayari kuviorodhesha, na tutafanya semina nyingine ya kutoa kusomesha waamuzi na marefari na majaji. Tutakaa tena kikao sisi wenyewe hapa hapa ndani viongozi kuchagua na mabondia, tujue jinsi gani ambapo tunapokuwa starting yetu tunaanzia wapi. Hiyo ni kitu cha mwanzo kwanza kabla kufanya mapambano yoyote. Najua sasa hivi watu wako moto. Kuna wengine wananiambia mwezi huu huu tukiamshe zipigwe. Lakini naambia kwanza kabla ya yote lazima ifuate kwanza sheria na kanuni. Tusajili vyama, tuwe na chama, tuwe tusome kwanza, alafu and then tujue wapi tunaelekea. Lakini naamini baada ya kufuata hayo kila kitu kinawezekana na itakuwa jambo zuri sana baada ya kupita kwanza elimu. Hata serikali walitusisitiza sana, na kutakuwa na makocha kutoka Ulaya ambao tutakuwa tuko nao, watakuwa na tusupport kutupa nguvu ya kuweza kuwatrain watu wetu, na kutakuwa kuna watu wataenda Cuba ambao nitawateua mimi mabondia, ambao hiyo ni idhini ambayo imetoka ya serikali, nimepewa niteue watu ambao mabondia wanatakiwa waende Ulaya kwenda kusoma, mabondia wetu, ili wanapokuwa wanarudi kisiwani wanaitangaza kisiwa chetu vizuri kiutalii na kitanzania na kitaifa kiujumla. Na makocha vile vile pia watapata fursa ya kwenda kusoma nje ili kuja kuendelea kufanya jambo zuri. Mimi bondia ambao niko nao heavyweight kwa Tanzania bara, zamani nilikuwa mpinzani wangu ni Awazi Tamimu, lakini sasa hivi yeye yuko nchini Sweden, hayupo tena, huwa anakuja na kurudi. Kwa mimi mpinzani wangu kama nahitaji labda kurudiana naye ama kucheza naye, ama serikali imeamua mimi kutaka kucheza au siku ya ufunguzi nataka kucheza, mabondia ambao wanafanana na uzito wangu ni Mchumia Tumbo, Ifrons Mchumia Tumbo, labda mwingine ni Jongo Jongo, Salum. Au ni watu ambao tayari naweza tukalingana mimi na wao tukazigonga na watu wakajua ambacho kinachukua kinaenda. Lakini vile vile ni jambo ambalo watu wanalitarajia sana kwamba mimi nipande na nionyeshe raha zao ambao mimi kipindi kirefu ambao mimi sijaonesha hapa Zanzibar, nitafanya nini kitu kizuri.
Renki ya Mwakinyo iko juu au iko chini kwako?
Renki ya Mwakinyo na ya kwangu, Mwakinyo iko juu zaidi kwa sababu mimi sikuwa active miaka mingi. Nimekaa muda mwingi sana. Alafu ukilinganisha na yeye kipindi sisi tunacheza ngumi, Mwakinyo yeye alikuwa hachezi. Mwakinyo sasa hivi yeye kipindi hichi yuko juu zaidi sana. Yaani Hata nusu sijamfikia. Mwakinyo yupo juu zaidi. Yupo raisa.
Sasa hivi na nini, miaka tofauti,
Sio kipindi chetu, ni miaka tofauti. Enzi zile sio tunacheza, Mwakinyo alikuwa mdogo, lakini ili alikuwa anapenda katika moyo kwamba mimi niwe kama vile mimi nilikuwa nacheza na kakake Hamisi. Kwa hiyo alikuwa yeye damu yake kwamba yeye kuingia awe kama kakake, amefanikiwa na lile jambo ambalo lilikuwa liko moyoni. Kwa hiyo sasa hivi yuko vizuri, ambayo grade yake hawezi kufanisha, wacha mimi ni huwezi kuingiza na bondia mwingine yote renki ambayo alikuwa nayo Hassan Mwakinyo. Yuko vizuri. Katika ufunguzi wetu ambao tayari ipo, ambao 100% mtu kazi nafikiria tutamtaka sisi Zanzibar. Mtu kazi Mandonga, naamini kupitia ufunguzi wetu na serikali yetu, Mandonga tutamtaka, tutamkaribisha. Ikiwa mimi ni kama kiongozi naiongelea hii, Mandonga tutamkaribisha. Na mtu akucheza na Mandonga tayari tumeshamwandaa, yupo, tunamwita Banja, ambaye mtu huyo Banja ilikuwa awepo hapa katika hii media, tuwe naye hapa tumsikilize naye jinsi gani ambavyo atapokuwa anatuambia. Lakini weight ya Mandonga tunayo hapa Zanzibar, na naamini Mandonga mtu kazi tutamkabidhi mtu ambaye yeye ndo mtu kazi, yeye sio mtu kazi.
atapiga ngumi mchomo.
Atakula ngumi mchomongo kuliko zile za kwake mchomoko.